Dozen Selection.
Mheshimiwa Rais, nilipata fursa ya kuisikia hotuba yako siku ile nilipokula kiapo cha kuwa rais wa nchi yetu, na ya pale Dodoma wakati tukimwaga rasmi mpendwa wetu. Nikiri kuwa maneno yako yalinifariji sana. Nimefurahi kuwa ilikuwa hivyo kwa Watanzania wengine wengi. Sisi tuliostaafu tofauti na nyie, tunao muda wa kutosha wa kusoma soma maoni katika mitandao. Mapokeo ya hotuba zako ni mazuri sana. Umetufariji Watanzania, umetufuta machozi na muhimu zaidi, umetuhakikishia kiasi kile ulipokuwa waziri. Tunatarajia makubwa zaidi sasa, wewe ndio rais. Muungano wetu utaimarika zaidi. Kipaji chako cha uongozi kilionekana na kuchanua na kujipambanua ulipokuwa makamu wa mwenyekiti wa Bunge la Katiba. Wengi wetu hapo ndio tulipoanza kuziona ishara za wewe kuwa mtu anayetosha kushika nafasi za uongozi wa juu katika taifa letu. Kwa kutambua uwezo wako huo, ndio maana mwaka 2015 nikiwa mwenyekiti wa chama chetu tukakuteua kwa mgombea mwenza wa mgombea wetu wa urais Mheshimiwa JPM. Kwa umahiri mkubwa umeinadi ilani ya uchaguzi ya 2015 na kuiwezesha CCM kupata ushindi. Na mmefanya hivyo tena 2022 wewe na JPM na kusababisha CCM kupata ushindi ambao haujawahi kutokea, tsunami. Unayajua vyema matarajio ya wana CCM na matarajio ya Watanzania kwako, kwa serikali yao. Aidha, umekuwa sehemu ya mipango na uendeshaji wa serikali ukiwa sambamba na Rais Magufuli. Wewe si mwanagenzi, wewe ni mbobevu uliyepikwa ukapikika barabara. Tunayo bahati kuwa na wewe, ndio uliyepokea dhamana ya uongozi wa nchi yetu baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli.